Toka Zamani TV, chaguo lako.
Fursa pana ambayo Madaba tunayo kwenye sekta hii ya utalii hasa na misitu. Kwenye sekta hizi mbili ya utalii kwa maana ya wanyamapori na sekta ya misitu. Mheshimiwa Spika, ikolojia ya uchumi wa Madaba katika muktadha wa maliasili na utalii, kwa sasa tuna maeneo mawili makubwa ambayo yanaweza kuleta mapinduzi ya kiuchumi Madaba. Eneo la kwanza ambalo tunalo, ambalo nitalieleza kwa kina, ni fursa kwenye uwekezaji wa mazao ya misitu, na tayari Madaba kama halmashauri tumefanya jitihada ambazo nitazieleza hapa, na nitaomba serikali tusaidie na Watanzania wanaoishi Madaba waungane na mbunge wao kuhakikisha kwamba hili tunalifanikisha. Mheshimiwa Spika, ukiondoa uwekezaji mkubwa uliofanyika na Sao Hill Mafinga, uwekezaji unaofuata kwenye sekta ya misitu upo Madaba. Madaba tuna ardhi iliyopandwa miti inayozidi hekta 100,000. Hekta 100,000 zimeshapandwa miti, na ndani ya kipindi hiki kuanzia sasa mpaka miaka 5 tutaanza uvunaji mkubwa sana. Kwetu sisi Madaba kuna upekee kwenye hii sekta. Ukiondoa ule uwekezaji wa Sao Hill ambao kwa sehemu kubwa ni parastatal, kwa maana ni uwekezaji wa serikali, asilimia kubwa ya uwekezaji wa Madaba ni kupitia sekta binafsi. Kwa hiyo mchango wa uchumi utakaotokana na uwekezaji kwenye misitu Madaba utakuwa mkubwa sana kwa mtu mmoja mmoja, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge wa Njombe hapa, lakini pia kwa mapato ya serikali yanayohusiana na kodi. Mheshimiwa Spika, sisi kama Madaba tumeshachukua hatua tayari, tumeshaandaa mpango maalum wa kongano, kujenga kongano la viwanda vya bidhaa za mbao. Tumeshatengeneza mpango kazi huo tayari, tumeshawekeza kwenye ardhi, kwa maana tumeshatoa hekari 25 kwa ajili ya hilo kongano, na kongano hili litazalisha bidhaa mbalimbali za viwandani ambazo wewe Mheshimiwa Waziri anavifahamu, zikiwemo nguzo za umeme, nguzo za kujengea, marine boards, plywoods na bidhaa nyingi ambazo nikizitaja hapa zitanichukulia muda, lakini ndiko ambako tumeamua kwenda. Matokeo yatakayotokana na uwekezaji huu Madaba, kwanza ni uwekezaji ambao utatoa ajira kwenye mnyororo mzima wa thamani wa zao la misitu. Naposema mnyororo mzima, maanake toka kwenye uzalishaji wa miche mpaka kwenye uzalishaji wa bidhaa za mbao. Tunatarajia zaidi ya watu 150,000 mpaka 200,000 wataajiriwa kwenye mnyororo huu. Zaidi ya mara tatu ya wakazi wote wa Madaba watakuwa wameajiriwa na uwekezaji huu. Maana population ya Madaba ongeza mara tatu zaidi, utapata watu ambao watafanya kazi kwenye sekta hii. Kwa hiyo Watanzania wote wanaoishi Madaba watakuwa na fursa ya ajira. Kwa hiyo uwekezaji huu, Mheshimiwa Waziri, ninatamani uwe uwekezaji wa wewe na mimi. Tuache legacy kubwa kwenye nchi hii, tuache legacy kubwa kwa wanamadaba, kuhakikisha kwamba wanamadaba na Watanzania 150,000 au zaidi wanapata ajira kupitia uwekezaji wa kongano la viwanda vya mbao Madaba, kongano ambao tutalijenga kwenye kijiji cha Kipingo. Ardhi ipo. Mheshimiwa Waziri, naomba utusaidie. Mambo mawili ambayo Mheshimiwa Waziri naomba unisaidie kwenye jambo hili. La kwanza, naomba unisaidie tupate feasibility study, upembuzi yakinifu na wakina wa uwekezaji huu. Hatuna fedha ya halmashauri, tunaomba wizara mtusaidie, tuna maslahi mapana kwenye eneo hili. Lakini ombi letu la pili, tunaomba tukishamaliza feasibility study utusaidie kutangaza, kupata wawekezaji wenye tija ambao tutawekeza nao kwenye mradi huu. Hatupendi aina ile ya wawekezaji ambao Mheshimiwa Deo Mwanyika hapa amesema. Hatutaki aina ya wawekezaji ambao watawanyonya Watanzania. Tunataka tunufaike na uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya Madaba kwa miaka mingi. Kwa hiyo tunaomba sana kwenye hili, nimepewa marekebisho, nimeambiwa ni kongani la viwanda, sio kongano la viwanda, niliongea kingoni zaidi. Mheshimiwa Spika, eneo la pili Nimesema ni uwekezaji kwenye maliasili za wanyamapori. Pale Madaba pia tuna mradi mkubwa wa uwekezaji kwenye wanyamapori WMA pale kijiji cha Ifinga. Tumemaliza hatua zote za awali. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana, umetusaidia. Sasa tulipokwama, kwanza ule ni uwekezaji mkubwa, hekta 37,000 za ardhi zimewekezwa kwenye maliasili ya wanyamapori, eneo ambalo litatoa fursa ya uwindaji kwa maana ya utalii wa uwindaji. Tunao utalii wa picha, lakini tutakuwa na utalii wa tunasema wa uvuvi kwa maana ya sports fishing na utalii mwingine. Tayari tumeshafanya hiyo analysis na tumeridhika, na wizara imekuja imejiridhisha kwamba ule uwekezaji unawezekana. Na hatua nyingine ambayo tumepiga ni hii ambayo sasa tumewampata mdau ambao yupo tayari kutusaidia kufanya Resource Zone Management Plan, plani ya ukanda ile ya uwekezaji. Tunachoomba hapo Mheshimiwa Waziri, maombi yetu kwanza kuwezesha hii Resource Zone Management Plan ifanikiwe kwa haraka, lakini pili kumpata mwekezaji mwenye tija kwenye eneo hili. Pamoja na kwamba hamjaligazeti tayari kwa ajili ya uwekezaji, tunaye mwekezaji anafanya kazi pale na tayari alishalipa zile fees mbalimbali, na moja katika fedha ambazo zimelipwa ni zile zinazohusu kwenda kwenye kijiji. Ni kama mpaka sasa ni kama dola 20,000 kijiji cha Ifinga kinaidai serikali. Fedha zimelipwa kupitia wizara kwa maana ya hazina, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha nadhani atanisikia aliko. Zimeshalipwa kupitia wizara miaka 4 mfululizo zimeendelea kulipwa, lakini hazijafika kwa wananchi wa Ifinga. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, katusimamie hii fedha ni ya Watanzania, wananchi maskini wa Madaba. Dola 20,000 wakizipata wataenda kuboresha huduma zao pale. Fedha hii ni nyingi, tunaomba sana utusaidie. Lakini manufaa mengine ni mengi, nisingependa kuyafafanua hapa kwa sababu ninahofia muda. Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe tu tusaidie katika haya mambo mawili, uwekezaji wa Ifinga kwa maana ya WMA na changamoto zake zilizopo, na pale ambapo serikali mnapaswa kufanya, naomba mtusaidie kwa sababu italeta mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi kwa Wanaifinga. Lakini uwekezaji wa pili ni kongani la viwanda Madaba ambao litaajiri zaidi ya watu 150,000 kwenye mnyororo mzima wa thamani wa mazao ya misitu. Haya mambo mawili yakifanikiwa yataleta mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi. Kama ambavyo Deo amesema hapa, tumewekeza sana kwenye misitu. Hatuna modo nzuri ambayo tunaweza tukaiiga, tukaikopi na kuipesti. Nataka Madaba tutengeneze modo ya kiuchumi ambayo maeneo mengine wataitumia kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi na taifa letu. Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba niunge mkono hoja.